Tena zaidi nilijiona mwenye bahati bahati, kumbe mnanichora.
Mume wangu, yani leo ningetaka nikupe show. Ufurahi na moyo wako. Maana nimekumisi hatari.
Majeshi shaandaa wewe.
He. Wanakujua haya. Subiri nijiandae hapa.
Aibu nunununu kilanga koma kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisihadisiwe na wenzako.
No. Mume wangu.
Yaani tumeongea sasa hivi hapa, sasa hivi ushajifanya una usingizi mzito kweli. Ah. Ujue mimi nimechoka kila siku hii yale. Yaani mume wangu unanichosha, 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 yaani mpaka muda mwingine unanifanya nijute kabisa bwana. Yaani kila siku hivi. Mimi nahitaji haki yangu bwana, nimechoka.
Yangu amechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua
Amka basi. Mungu. Mungu.
ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi mimi sijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui. Ay, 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 ay. Jua kabisa na hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama
Mke wangu, mbona uko hapa wewe? Mimi najua uko ndani, nimekutafuta kote huko.
Eh, niko huku nafanya usafi. Mbona hivyo hafla hafla?
Ah, kweli. Wewe mke wangu endelea kwanza, mimi acha niwahi kazini na nimeshachelewa sasa hivi.
Sawa, wewe unaweza kwa kazini. Basi leo nakuomba urudi mapema. Si unajua nimekumisi.
Wewe eh? Sasa mimi leo nitawahi kurudi. Mimi si unanijua tena leo. Leo nitawahi kurudi mapema sana kunywa na kahawa huko. Mimi ndo Benzema, unanijua vizuri. Tosija.
Haya, sawa, kazi njema.
Mimi so simu kuweka pinipini, nilikupa uhuru chako changu mimi, kaivunja imani tena sikuamini. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi mimi sijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui. Ay, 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 ay. Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Ah, karibu baba, karibu.
Asante mama.
Naona leo umetujia hafla. Afadhali ungekuja ukanipa taarifa nikakupikia visupu visupu vile vidogo vidogo, vikuku vidogo vidogo. Nye huko mmezoea hayo makuku ya nini tu huko?
Kweli mama, lakini siku nyingine nitarudi kwa ajili ya kuja kupata hivyo visupu kabisa. Nitakuja na mkwewa. Sasa mama, lengo kubwa hapa nimekuja kumfata mdogo wangu shule niondoke naye.
Unataka uondoke naye?
Ewa, kwa sababu mimi nitakuwa nina safari ya kikazi, nitaondoka kama miezi miwili au mwezi mmoja au miezi miwili. Kwa hiyo akakae kule na shemeji yake, afu nyumba kubwa ile nimejenga kule, kwa hiyo apate angalau kushughulikia shughulikia shemeji yake, apate mtumetume nini. Nafikiri yupo shule.
Umemweleza lakini mwenyewe?
Nilimpigia simu ila sikumpa taarifa kamili kama ambapo nimekuja kukupa, lakini nahisi hatokataa kwa sababu yeye mwenyewe nilipomuuliza hana kazi hiyo anasema.
Sawa, mimi sina shida, lakini babako umemwambia? Amekubali?
Ah, sawa, nitamueleza tu baba. Baba si nitamwambia tu. Akirudi kazini nitamtafuta.
Haya, sawa, hakuna shida.
Basi sawa, mi wacha ni subiri hapa, itabidi mwite ndani humo. Aje hapa tuondoke.
Kuna jambo nahitaji unisaidie. Yaani hivi tunavyoongea muda huu, bro wangu si unamfahamu Karim?
Ah, okay. Yule Karim ndio namfahamu.
Yupo nyumbani pale. Leo anahitaji mimi niondoke hapa niende kwake.
Anahitaji nikakae na shemeji yangu kwa sababu atasafiri takriban kama wiki. Kwa hiyo nahitaji nikuombe kitu kimoja. Namwacha shemeji yako kaka huu. Namwacha Sheri. Nahitaji usimame kuniangalizia huyu. Wanawake hawaaminiki, chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo naomba chochote ukigundua ni kibaya kwangu, simu ite. Usije ukahofia kabisa kwamba wewe nitaharibu mahusiano nini, no. Mimi ni ndugu yako kaka. Kwa hiyo naamini utanilinda vizuri na utahakikisha unamwangalia vizuri shemeji yako.
Brother, hilo limeisha, yani ondoa wasiwasi kabisa, si unanielewa?
Nakubali, na ndo maana chapu nikaona nikufuate familia.
Mimi nikimuona Sheri simuelewi mwanangu, simu moja tu inaita.
Oya, sema nini? Taonana, usikae kinyonge, wiki tunarudi.
Hata hivyo nilikuwa na susa chini.
Ndio.
Umeniita kwa heshima yako, nimekuja, tumeongea, tumemaliza, si ndio?
Poa poa.
Mume wangu. Yaani umeenda kwa mama bila hata kuniambia, we mbaya wewe. He.
Ah, mke wangu mimi nilikwambia leo nitarudi mapema na nikaona sio mbaya nipite kwa mama, kwa hiyo nikapita kumsalimia kidogo. Na sasa hivi ndo nimewahi.
Una lolote, uchoyo tu umekuzidi. Umeogopa kuniambia nisikupe mizigo ya mama.
Kumbe unajua eh? Na mimi ndo najua kama wewe unajijua kama ungenipa mizigo na sasa hivi ningeanza kuchoka. So unajua sitaki kujichosha. Nimewahi kurudi afu nataka nirudi niwe fiti. Si unajua tena.
Shemu achana naye huyu kakako, hana akili kidogo. Vipi mzima lakini?
Ya, mimi niko poa, sijui wewe tu.
Mimi niko poa, karibu.
Ah, sawa, nashukuru nimekaribia.
Mwache kwanza huyu ndo zake angalie TV hapo ili apumzike kabisa. Twende kaangalie nani?
Kila kitu muda sio, ukikosea maafa waweza kuona buruda mwanzoni mbele ukasema pa.
Sule, na jambo muhimu sana nataka nikuelezee na wewe ulipokee, yaani ni lazima ubongo wako na masikio pia.
Kaka, ni jambo gani hilo?
Sio kubwa, lakini linahitaji msaada mkubwa. Unajua sikujua ile maana halisi ya kusema kisu cha ngariba huwa tiba kwa mtu anayejiweza, lakini humlegeza yule asiyejiweza au mpenda utamu.
Unajua mpaka sasa bado sijakuelewa kwa sababu unaendelea kunifunga funga tu na sijajua dhamira na lengo haswa nini unachotaka kuniambia.
Utafahamu, lakini mi najua wewe mkubwa sasa hivi Sule, na najua wewe ni mwanaume kamili, uko vizuri, na siamini kama mzee wetu amekosea kutulea vizuri, kwamba sote tuwe kama, yani sote tuwe hatuna ile wanaume kamili. Lazima kama mmoja atakuwa hivi, basi mwingine atakuwa yuko smart. Mimi najua wewe uko vizuri sana,
Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitanda nisimfikishi mwongo, na hapa mbele yako.
Kaka, yani hicho unachokiongea unamaanisha au tupo kwenye mzaha?
ndo mimi nataka ndo unisaidie hapo hapo. Kuna jukumu langu kuhusu mimi na mke wangu wa Ndema. Yani wewe utumie yani ujitumie kama mimi,
Kaka, hilo jambo unajaribu kunieleza ni jambo la utovu wa nidhamu kabisa. Kumbuka yule ni mkeo, tena ni mkeo wa ndoa. Iweje leo hii mimi ndo nichukue jukumu la kumwingilia au la kumpa tendo la kimwili ili hali wewe ndo mmeo? Hivi inaingia akilini kweli?
ndio maana nikaja kwa upole kabisa, na kwa vile najua wewe unaweza kunitimiza. Mimi ni kuna vitu nilivikosea nilipokuwa mdogo, nilitumia mikono yangu mwenyewe kufanya kujiharibu, kufanya mambo yaliokuwa hayana maana.
Kwa kujichua na mambo mengine kwa muda tu, ni mara moja tu utanisaidia.
Kwa hiyo dhamira na malengo yako ya kuniletea hapa ilikuwa ni hiyo, si ndio?
Bro, hapa ndo kwanza hii kaka ndoa kachanga kidogo, anataka mambo mazito, na mimi sasa hivi nashindwa kufanya hicho kitu kwa muda tu.
Kuna shida za kukusaidia kakaangu, lakini kwenye hili upande wangu hapana, siwezi kukusaidia. Ni bora nikuweke tu wazi.
Kilanga koma kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe na
Bro, we ni damu yangu. Narudia tena, kuna vitu vya kusaidia, lakini kwenye hili hapana, siwezi.
wenzako. Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitanda nisimfikishi mwongo, na hapa mbele yako simtoitoi auti mwongo, eti mimi simpila mwongo, ali nyumbani ya shibi mwongo, sijui nini kafata kwako, ila nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani. Nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani. Bila ya kusema naenda kwa nani? Nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani. Udede.
Umekuja tena, hujatosheka na ule upuzi wako wa mwisho.
Najua nilikukosea sana na nilifanya kitu ambacho sio kizuri, lakini leo nataka niongee na wewe tena kwa ukweli kutoka moyoni kabisa.
Kaka, uliniomba kitu cha ajabu sana. Uliniambia niweze kumpa tendo la ndoa mkeo. Hivi ni kaka gani ambaye anaweza kumuomba ujinga kama huo mdogo wake? Hii ni laana kabisa.
Sio kwa sababu nataka. Mimi nashindwa kutimiza haja yangu, mimi sio mwanaume tena. Daktari alishathibitisha kabisa, mimi nishapimwa, yani mimi siwezi tena kufanya kazi tena.
So kama sitongozwi ila naheshimu.
Kwa hiyo unataka kuniambia suluhisho lako ni nini? Na furaha ya mkeo itatoka kwangu, si ndio?
Hii nini chengine cha kufanya? Yaani nishakata tamaa kabisa. Na wewe ni mtu pekee wa kunisaidia, ndo ninayekuamini Sule. Najua ni kinyume na maadili, najua ni kinyume na mwiko, hata dini haitaki, lakini na Wandema nishazungumza naye, anaumia, na mimi nikimwona vile anavyoteseka, yani mimi ndo kama najishindilia kisu, yani najishindilia kisu kabisa kwenye moyo yani.
Na Wandema anajua kama unakuja kuniambia hili?
Alilia sana lakini hakunipinga. Yeye anachohitaji ni upendo tu, na sio lazima utoke kwangu, anahitaji upendo kwa mtu yoyote. Ila mimi nikakuona wewe ndo mdogo wangu na wewe unaweza kuficha siri.
Hii dunia imeharibika sana kaka. Mimi sijui nina moyo wa chuma ama nina moyo wa nyama, ila kwenye hili kitu kimoja tu ninachokijua, hili jambo sio rahisi kama unavyodhani. Si la kusameheka wala sio la kukubali kwa haraka.
Kwa hiyo namkumbatia vile navyomkumbatiaga, kwa hiyo nampa raha zile raha nazompaga. Hivi kweli unamuita baby kama mimi navyomuitaga? Kama shida pesa, mbona hata mimi nampaga. Kilanga komo kimefanya Maana nimekuja kwako nione aliyomo, nisadisiwe na wenzako. Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi Mungu, kitanda nisimfikishi Mungu, na hapa mbele yako simtoitoi auti Mungu, eti mimi simpiga Mungu.
Mke wangu, mke wangu, kuna kitu leo nataka nikwambie. Kilikuwa ni siri mke wangu, lakini sasa hivi mimi naona sio siri tena. Haina haja ya mimi kuficha. Ila utanisamehe sana mke wangu. Najua kipindi kirefu mke wangu mimi unaniona tu najigeuza geuza kitandani, sikutimizii haja yako, na kila unaponitafuta ule muda ambao uko tayari mimi nashindwa kufanya chochote kama mwanaume. Sio sababu kama sikupendi ama nakukataa na kukwepa, hapana, lakini mke wangu mimi sina uwezo tena wa kiume. Yaani mimi sio mwanaume kamili, mwili wangu uko na kazi kiume.
Kinikosea nakimbiliaga kuteleza, huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza, kwa mapenzi nilona.
Huku nikiamini hii hali inaweza ikaisha, lakini nilifika mpaka kwa daktari na daktari akaniambia mimi siwezi tena kufanya kazi. Hapo kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, mimi nilijaribu mwenyewe kwa mikono yangu mwenyewe kujichua mke wangu. Na ndio maana nikamtafuta Sule mdogo wangu ili aweze kuingilia. Samahani kwa kuvunjwa heshima na kushindwa kukupatia kile ambacho kilikuwa kinahitajika kwenye ndoa yako, lakini bado naamini tunaweza kuwa kitu, japo sio kile ambacho tumekitarajia.
So kama sitongozwi ila naheshimu yake nafasi tena zaidi, nilijiona mwenye bahati bahati, kumbe mnanichora kitambo, meni ataki ataki, nshamwita majina kibao, shamwita majununu, shamwita mpenzi wangu.
Shemu, unadhani huko aliko satakuwa ananisaliti?
Shemeji, hebu kuwa na amani.
Sina, sio kwamba nina wasiwasi kihivyo, si mnajijua wenyewe wanaume, akishaona piskali tu ansahau mimi.
Yaani jinsi ninavyomjua Sule, hana kabisa mafikirio ya kukuacha wewe, na mpaka imefika hatua amekuaga, basi ni ukweli thabiti unaotoka ndani ya moyo wake. Anakupenda sana na muamini. Mbona wiki sio mkubwa, atarudi na mtakuwa pamoja. Hebu jaribu kuwa na amani.
Yaani kuna wanaume mtu kaoa kabisa, lakini bado anatoka kwenye ndoa. Sasa sembuse yeye hajanioa kweli?
Kwa Sule ninavyomjua, hana mushkeli juu ya hilo. Isitoshe, yeye saizi yupo katika process hizo hizo za kutaka kukuoa. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Jiachie shemeji, jiachie. Unajua shemeji yangu ni mzuri, Alafu Sule aende kushawishika na wale wanaovaa vitaiti sijui nini huko mjini akuache wewe, hata siku moja haiwezekani. Sule anakupenda.
Sawa, nitaendelea kumwamini na wewe unaniaminishia. Ila sasa kitu kikienda tofauti uniambie, mimi si shemeji yako.
Yaani nitasema lo, shemeji yangu kwa nini kawa mbaya? Mimi napenda kila wakati nikuone una furaha, unatabasamu, napenda sana shemeji.
Kwa hiyo Sule, kama nilivyokuambia, basi mimi naamini hautoniangusha. Sifikiri kama eti baba sote ametuzaa eti tuko hivi na hiyo mikosi ndio tumepitia wote. Mimi najua wewe uko rijali kabisa, uko shababi kabisa. Kwa hiyo nijiachie, mimi nakuachia nyumba hii, naondoka. Nitaelekea napopajua mimi.
Basi sawa kaka, haina shida, mimi nimekuelewa na nitahakikisha natekeleza kama ulivyoniomba. Kwa hiyo kwa hilo nikutoe shaka tu.
Ya, ukihitaji kitu chochote, labda kununua maziwa, sijui maparachichi, matende, sijui manjugu, wewe utampigia simu.
Sawa, haina shida. Mimi nafikiri hilo kwangu limekaa sawa.
Basi sawa, mimi nipo ndani kidogo.
Kwa hiyo namkumbatia vile navyomkumbatiaga. Kwa hiyo nampa raha zile raha nazompaga. Hivi kweli unamwita baby kama mimi navyomuita? Kama shida pesa, mbona hata mimi nampaga. Kilanga komo kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe na wenzako. Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitanda nisimfikishi mwongo, na hapa mbele yako
Tulichokipanga mimi na mdogo wangu Sule
mwongo.
nafikiri kitaenda sawa, kwa sababu furaha yangu mimi ni kuone wewe pia una furaha, na najua hutoniangusha kwa hili. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mimi nitaondoka hapa nikuache na mdogo wangu Sule.
Hivi unajisikia unachokiongea? Eti nitawaacha kwa muda, kila kitu kitaenda sawa.
Mimi nimeolewa na yeye, nimeolewa na wewe. Mpaka niweze kufanya huo upuzi.
Basi mke wangu, kumbuka hii ni furaha yangu kukuona wewe utakuwa na furaha, kwani si? Usiwe na wasiwasi kwa hili. Unajua mdogo wangu ashakubali na hajisikii vibaya kwa chochote, yani nimemlalamikia kwa sababu anajua hili tatizo ni la familia. Yupo tayari kunisaidia mimi kakake wa damu, na mimi sijisikii vibaya kwa sababu nikibaki mimi na wewe, mimi siwezi hata kukusogelea. Tungekuwa kama sio mtu na mkewe.
Wewe kuweza, nimekwambia siwezi kufanya huo upuuzi. Nadhani umenielewa.
Mimi sina wasiwasi kwa sababu siri haitoenda sehemu nyingine, ni sisi tu watatu tunapendana, ndio maana tumeamua kusaidiana. Kwa hiyo hofu yangu kubwa nikibaki na wewe hamna kitu kingine ambacho kitaendelea, lakini hebu angalia hapo, tutapata mtoto eh? Kubali basi mke wangu, usiniangushe tafadhali, naomba, niko chini ya miguu yako mke wangu.
Kilanga komo kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo.
Mimi naona hata wazee pia watafurahi mimi na wewe tukiwa tuna mtoto, kwa sababu hawajui hawatojua chochote ambacho kimeendelea.
Watafurahi kupata mtoto. Na vipi akigundua kama sio kwako?
Watajuaje? Come on. Kubali basi mke wangu, si unanipenda lakini.
Unajua hili jambo sio rahisi eh?
Bali amini kila kitu kitaenda sawa baada ya nyie kufanya hiki kitu. Mimi niko radhi kabisa, wala sijaweka kinyongo, na kumbuka kwamba kama hautofanya hivyo basi mimi nitakuwa mnyonge daima.
Aliondoka nyumbani
Nitajaribu.
sema naenda kwa nani?
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka mke wangu.
Ooh, ooh, ooh. Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea sana. Kila kitu muda, sio ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda, sio ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time. No, muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ooh, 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 ooh.
User one.
Ulele, haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja. Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute singo. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo. Naringa ndio nimepinga, movie za sharkan sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka mazingo. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza.
Unajua
Ukinikosea nakimbiliaga kuteleza.
mke wangu, leo katika siku ambayo nimefurahi, siku ambayo nina amani, unaniona kwanza, yani sijui hata niseme nini, lakini wewe usiangalie mambo mengine. Sasa hivi wewe kama alivyokuambia dokta, ujilinde na usitake fujo wala kazi usifanye, niachie mimi.
Hapo kwenye kazi hapo. Maana ndo nitakusumbua vya kutosha. Eh?
Mimi nitabeba kazi, ni kuondoa hayo yote, nitaondoa, nitafagia, yani nitafua. Si unajua mimi kidume.
Usije ukakasirika tu hapo.
Ataki Shamwita majina kibao, shamwita majuma jununu, shamwita mpenzi wangu wa roho na kumsefu maibu nunununu. Kilanga koma kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe
Naomba uniamini na pia unipe muda kidogo. Nipo hapo kwa niaba ya kakaangu. Najua baby, najua, I know that. Hata mi pia nimekumisi, lakini hili ni swala tu la takriban wiki moja mpaka bro wangu atakaporudi, basi kila kitu kitaenda sawa. Nipo hapo kwa ajili ya kukaa na shemeji yangu kwa sababu jumba ni kubwa. Bro hawezi kumwacha mkewe hapa, nyumba kubwa, ndio maana akaniomba mimi nije hapa kwa kukaa naye at least yeye wiki moja mpaka atakaporudi. Yeah, nakuahidi. Usijali bwana. Aniibe nani huku? Kutwa niko ndani. Ah, hawezi kufanya hivyo, hawezi kufanya hivyo. Ananiheshimu na mheshimu pia. Ah, sawa. Uwe na furaha sasa, ule. Sio unakaa na njaa tu kisa unaniwaza mimi, sawa? Haya, poa. Nakupenda pia.
Oh, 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 ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja.
Sasa kumbe uko hapa wewe unaangalia TV muda wote huu.
Sasa unataka niwepo wapi? Huko ndani nakuja kufanya nini yani? Kuna faida gani sasa huko ndani?
Ufanye nini? Wewe si uje ndani huku, mimi niko ndani nakusubiri huku, wewe unaangalia TV hapa.
Ni heri hii ya TV inanipa furaha kuliko kuja huko kwenye chumba chako nikakaa na wewe kama nimekaa na mwanamke mwenzangu kweli. Hebu achana na mimi bwana.
Unasemaje?
Nimekwambia achana na mimi, nenda zako ndani.
Kuteleza huu mwaka wa dawa, mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo, sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa misilishui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi misijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui.
Ni kweli mpenzi wangu, lakini nilikuwa niko na wakati mgumu sana kiasi ya kwamba mimi mwenyewe nilishindwa nini nifanye. Karim mimi ni kakaangu na yule mwanamke ambaye ni mkewe mimi ni shemeji yangu. Kwa hiyo Karimu alinitaka mimi kama mdogo wake niweze kutunza siri ili sizagae nje. Kumbuka kakaangu mimi hana uwezo wa kumwingilia mkewe kimwili, na ndipo aliponitaka mimi nimwingilie mkewe kimwili ili kuweza kulinda ndoa yake na kutengeneza furaha kwenye ndoa yake. Na ndio maana nikajikuta nafanya vile, sikuweza kumkatalia kwa sababu yule ni kaka yangu mimi.
Sule, umenisaliti.
Hapana, sijakusema.
Umenisaliti Sule. Umeshindwa hata kunifikiria mimi. Na kwa nini ufanye hivyo? Hivi wewe unajitambua kwenye akili yako kweli? Ni kosa gani ambalo nimekufanyia mimi mpaka umeamua kunisaliti Sule?
Najua, lakini kama ninavyokuambia, sikuwa na chaguo. Nilifanya vile kwa ajili ya kumsaidia kaka yangu. Hata kama nilifanya vile, lakini mimi bado nakupenda.
Achana na kuna kitu gani? Ina maana basi wewe ni mwanaume rijali ambaye basi uende ukasaidia wanaume wote. Wewe si rijali. Ni kosa gani ambalo nimekufanyia Sule mpaka uamue kunifanyia hivyo?
Peke yangu ukirudi unikute pigo hizo sina,
Baby, mi bado
Yaani mimi nikikwambia mpaka ungenifanyia Sule.
nilikuhitaji wewe, si ukaleta maringo. Naringa ndio nimepima ng'ombe za sherkan sizelewi na mwili wa ringo.
no.
Sana mimi.
Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka mazungumzo. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza.
Mchele uliobaki ndani unaweza kutimia angalau siku 3.
Unafika mume wangu siku 3, lakini ila tu kitoweo hamna.
Kwa sababu alikuja Bi Fatuma nikamgaia na yeye. Najua tena jirani yake.
Sawa. Haki sasa mie nategemea kwenda kwenye mahangaiko yangu. Kwa hiyo nikirudi itabidi nichukue na kiteo kingine, lakini mambo magumu siku hizi, aste aste.
Sawa mume wangu.
Kila kitu muda sio ukikosea maafa. No, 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 no.
Ha? Hebu niambie, niambie mwanangu, hebu niambie.
Muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa.
Sitaki kusikia lolote. Kitu gani kilichokufanya wewe umrudishe Sule kwa mama? Ha? Yaani umeona kanipa huja uzito, umemrudisha Sule kwa mama. Sitaki uniambie lolote na usiongee chochote. Sijui umenielewa? Hujui kama huja uzito unamhitaji uwepo wa babake? Ha? Na usipomrudisha Sule humu ndani, nitakutangazia mtaa mzima wajue kama wewe sio mwanaume. Na huwezi lolote humu ndani, una kazi ya kuzunguruka tu kama mimi tu wa kuvaa sketi.
Basi sawa, nitamrudisha.
Sio sawa, nataka sasa hivi upige simu arudi hapa. Kufumba na kufumbua, nataka nimuone Sule akiwepo humu ndani. La sivyo nitakudhalilisha kama wewe sio lolote. Sio lolote wewe. Mwanaume hovyo tu humu ndani tu, una kazi ya kuzunguka zunguka tu ovyo.
Sawa. Sawa.
Na sijui unaweza kuondoka hapa mbele yangu maana unanichefua sasa.
Nitampigia. Basi nampigia simu Sule.
Umefuata nini nyumbani kwetu? Si nilikwambia mimi sikutaki wewe? Kilichokufanya wewe ujilete miguu yako hapa kitu gani?
Sheri, naomba unisikilize na pia unipe nafasi. Nipo hapo kwa ajili ya kukuomba msamaha mpenzi wangu. Natambua kwamba nimekosea, lakini tambua kwamba makosa yale niliyoyafanya sio kwa kudhamiria, nilifanya kwa niaba ya kaka yangu. Lakini tukitoka huko, wewe ndo mwenzangu, wewe ndo mpenzi wangu, wewe ndo maisha yangu. Sasa unaposema unihitaji na hutaki kuwa na mimi, nitaishije mimi? Nitapata wapi mwingine kama wewe?
Siwezi kukusamehe. Yani uaminifu kwangu, yani siwezi kukuamini wewe tena. Kwa sababu hata kioo kikiangusha chini hakiwezi kurudi kama mwanzo. Sasa iweje mimi nikusamehe wewe wakati ushanisaliti mimi, ushanifanyia matukio ya ajabu ajabu? Siwezi kukusamehe, nishakwambia.
Sheri mama, hebu jaribu kunielewa basi. Waswahili wanasema mtoto akinyaa kiganja hakikatwi, nami kwako ni kama mtoto wako. Kwa nini sasa unataka ukate kiganja changu ili hali unahitaji unisafishe tu? Kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Nimekiri mama, nimekosea, naomba unisamehe. Au unahitaji niombe msamaha kwa namna gani? Basi acha nikupigie magoti ili uamini kwamba ninachoongea namaanisha. Maisha yangu yanakuhitaji sana Sheri, sina mtu mwingine zaidi yako. Kule nilifanya kwa niaba ya kaka yangu, lakini wewe ni wangu mimi. Hebu jaribu kunielewa, jaribu kunionea huruma. Punguza ukali wa maneno, punguza hasira ndani ya moyo wako. Napiga magoti ili kukudhihirishia kwamba ninachoongea kinatoka ndani ya moyo wangu na ninahitaji dhahiri kabisa msamaha wako.
Basi sawa, nikusamehe.
Kweli babe?
Lakini sasa usirudie tena. Wewe unajua mimi nakupenda, alafu mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Sawa, najua. Haki ya Mungu nakuahidi sitarudia tena.
Basi usipige magoti.
Sawa. Asante lakini kwa kunisamehe.
Mke wangu, hii sasa imezidi. Wewe umekuwa si wa kula si wa kulala, sio ustaarabu. Twenzetu ndani tukae angalau pamoja basi, tupumzike, ule ulale.
Yaani unajua fika humu ndani mimi nahitaji nini? Bila Sule humu ndani hakunyweki, hakuliki, hakufanyi chochote. Na muhitaji Sule humu ndani.
Haya yataisha lini? Sawa, Sule atakuja. We mke wangu, mi mumeo, nisikilize basi, kwa sababu Sule mtu mzima naye ifikie stage tumuhitaji kimaisha. Umeona, tusimuhitaji tena akae hapa kama mtoto. Ule mtu mzima na mambo yake. Haya mambo atakuja kujulikana, mambo atakuja kuwa makubwa.
Una wazimu kidogo. Sasa hivi unajua kama mambo atakuja kuwa makubwa. Wakati unahitaji hili tumbo, hukujua kama mambo atakuwa makubwa. Nimeshakwambia la muhitaji Sule, maana hii mimba inahitaji uwepo wake. Sihitaji no.
Sawa basi, nipunguzie moto. Wewe kila wakati hasira unapayuka. Mimi nitapumzika wapi? Licha ya ulemavu nilionao, sawa tumefanya makosa mistake, lakini kwa sababu ya kukupatia wewe amani, mke wangu. Mimi nataka wewe uwe na amani, tupate mtoto, tukae. Na ukiangalia Sule mdogo wangu, nilichokifanya sijakosea hapo. Wewe ndio unafanya mambo yanakuwa makubwa, mimi napata tabu, umenifunga, umeniweka kwenye cage, kazini matatizo, nakumbana na wanaume wenzangu tunapata tabu. Sawa, wanaume tumeumbiwa mateso, lakini siwe hivi, kwa sababu wewe ndio pepo yangu na kuja kwako kupumzika.
Kaya yote umesababisha wewe. Bila wewe hapa tusingefika. Amrejeshe Sule hapa ili tuwe na amani, tuishi vizuri, ila bila hayo hakuna amani. Unaweza ukaenda. Niache Mimi acha nipumzike hapa.
Palale basi kapumzika.
Aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani. Nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani. Oh, oh, oh. Kwa hiyo namkumbatia vile navyomkumbatiaga. Kwa hiyo nampa raha zile raha nazompaga. Hivi kweli unamwita baby kama mimi navyomuita? Kama shida pesa, mbona hata mimi nampaga. Kilanga komo kimefanya nimekuja kwako.
Atakuwa anachati na nani? Mbona ananifanya moyo wangu upige makida makida? Mimi Mwandema ni nani siende kuona nini anafanya?
So kama sitongozwi ila naheshimu yake nafasi tena zaidi, nilijiona mwenye bahati bahati, kumbe mnanichora kitambo meni ataki ataki. Nshamwita majina kibao, shamwita majuma jununu, shamwita mpenzi wangu wa roho na kumsefu maibu nunununu. Kilanga komo kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe na wenzako. Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitanda nisimfikishi mwongo, na hapa mbele yako simtoitoi auti mwongo, eti mimi simpie mwongo, ali nyumbani ya shibi mwongo, sijui nini kafata kwako, ila nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani.
Tu bobo wake na bobo na basi.
Kichikuchiku. Atalia sasa hivi, leo hajaanza leo, naona kimya kama sio wewe.
Bado muda wake hapo. Hey. Na nitakuacheni hapo maana mpaka sasa hivi hajataka kulala. Nani?
Nitaenda naye ukumbini huko, tutazunguka tutafuna na mbu huko.
Halafu miongo, nimewamisi mama mkwe ujue. Na vipi kesho basi tuende?
Kweli eh? Saa ngapi tunaenda? Asubuhi basi sawa, nitampigia simu mama, nitaenda inshallah.
Haya sawa.
Okay.
Wako anaenda kwa bubu wake.
Chichiwi.
Enda kwa bibi wake na baya.
Huyu kafanana na mie.
Uamuzi uliofanya ulikuwa wa maana kwako. Yaani unatuletea mambo ya kiajabu hata duniani sijayaona mimi wala kuyasikia. He, hivi nikueleweni vipi nyinyi walevi, wavuta bangi, walaunga? Yaani ndugu, mkalifanya swala moja nyote. Ha. Sasa tuseme mwenyewe nani?
Mimi niwaombe radhi wazee wetu kwa sababu kilichotokea mazali kimefika kwenu, basi sio kikubwa tena, kwa sababu nyinyi ndio mliotuzaa, mliotulea, na sisi tumejitafuta mpaka tumefikwa na hii mitihani. Hakika sio kwa kupenda. Nyinyi ndo tegemeo letu sisi kwa matatizo yote yanayotukuta ya kidunia na matatizo mengi mengi ambayo tusiyoyajua sisi watoto wetu, yawe ya kimila, yawe ya kidini, yawe ya yani vovote, nyinyi ndo mnaenda kusimama hata kwa Mungu sisi kutuombea kheri, hamtutakii mabaya, isipokuwa sisi wenyewe tu vijana ndo saa nyingine ukosea. Kwa mimi naomba radhi, naomba mnisamehe sana, naomba pia mtusamehe kwa pamoja. Tulichokifanya hakika kitafutika ikiwa roho zenu zitakuwa safi. Naomba msamaha wazee wangu.
Sawa mume wangu, usimgombe huyu tu, na huyu naye hana akili.
Mama na baba, kama alivyosema kakaangu hapo, watoto wenu tumekosea, na ndio maana tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwataka radhi wazazi wetu, kwa sababu tunaamini sisi bila nyinyi sio kitu. Kwa hiyo tunaomba mtusame kwa haya tuliyoyafanya. Kweli tumekosea, tulipaswa tuje kwenu tupate ushauri na mawazo, lakini tuliamua tukuchukua jitihada mikononi mwetu bila kufata ushauri wenu na mawazo yenu. Kwa hiyo tunaomba mtusamehe sana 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 wazazi wetu.
Haya, huyu mtoto akuite wewe baba mzazi, baba mkubwa au nani?
Kwa hiyo namkumbatia vile navyomkumbatiaga, kwa hiyo nampa raha zile raha nazompaga. Hivi kweli unamwita baby kama mimi navyomuita? Kama shida pesa, mbona hata mimi nampaga. Kilanga komo kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe na wenzako.